Leo amewaonya watu 19 ambao majina yao yalichapishwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome hapo jana kwa kufadhili magaidi wajitokeze siku 7 zijazo au wajitayarishe kukabiliana na serikali. Watu hao 19 ndio wanadaiwa kufadhili magaidi 35 ambao picha zilichapishwa na serikali mwezi uliopita kwa kufanya mashambulizi ya kigaidi eneo la Lamu karibu na msitu wa Boni. Kindiki vilevile alisema hayo wakati wa ziara yake katika eneo la Lamu mapema leo ambapo alishauriana na wakazi pamoja na maafisa wa usalama huku akiwahakikishia wakazi wa Lamu kuwa serikali itaongeza idadi ya polisi wa kudumu katika eneo hilo.
Na leo hii tumetoa ilani kwa mujibu wa sheria ya kupigana na magaidi ya watu 19 na makampuni ambao tunashuku yanahusika katika kuendeleza mambo ya ugaidi katika taifa letu la Kenya. Na kwa mujibu wa kipengele cha 3 cha sheria ya kupigana na magaidi, hao watu ambao wamepewa ilani na Inspector General wa polisi wako na siku 7 ya kujieleza, na wasipojieleza, waziri wa usalama ako na kibali ya sheria ya kuhakikisha hao watu wameorodheshwa katika ile orodha ya magaidi ambayo italeta majukumu ya kisheria ikiwemo kuwashtaki na kusambaza majina yao katika ulimwengu wote ili tuwatafute na wajieleze uhusiano wao na mambo ya ugaidi.
Tukiondoka.